Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almujahidin as-sadiqin almu'minin almuhtasibin alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum ajma'in. Faya ayyuha al-ikhwatu al-kiramu al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi haythu amarna fi kitabihi al-karim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma ij'alna minal mu'minina almuttaqin. Ahibati fillah, khutbatuna alyawm insha Allah an muhimmati linsani fi hadhihi alhaya. Inna alhayata ad-dunya mahma talat بالنسبة إلى الفرد فهي موقوتة وينتظر كل مخلوق أجله، وإذا حل الأجل فلا يستطيع المرء أن يفلت منه ولا أن يتقدم ساعة ولا أن يستأخر. قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت. وقال سبحانه وتعالى: إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. بل إن الحياة كلها على ظهر الأرض موقوتة ستنتهي عندما تقوم الساعة وتأتي الساعة. وقد قص علينا كتاب الله أحداثها وكيف تكون معالم الأرض والكون في هاتيك الأيام العصيبة. قال تعالى: إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. وفي ذلك اليوم الرهيب تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزى كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. فعلينا أيها المؤمنون أن نتقي هذا اليوم الرهيب. يقول تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Awama qara'ta shay'an min al-Qur'an idh yaqulu tabaraka wa ta'ala idha as-sama'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu sujjirat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat kullu nafsin ma qaddamat wa akharat. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqana ala at-tauhid wal amali salih. Allahumma amin. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yazungumzia umuhimu wa mwanadamu katika maisha yake anayoishi. Umuhimu wake ni kitu gani? Kama na'lam annana bada'na al-ama al-jadid, kama tunavyojua kwamba tumeanza mwaka mpya, mwaka huu wa 1447. Ni lazima mwanzo wako huu uwe utakuwa na maandalizi, isije mwaka wako huu ukafanana na mwaka jana, kwa sababu neema ya Allah kwa viumbe vyake ni kwamba Allah tabaraka wa taala unapojitengeneza na ukarekebisha mwisho hukufutia yale ya mwanzo. Yani Allah tabaraka wa taala, umeishi na mabaya yako yote au na taksiri zako zote, lakini siku ile unaamua kurekebika, kujibadilisha, basi Allah hubadilisha yale yaliyotangulia katika maovu yako. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Ukishatubu ukamwamini Allah na ukaanza kupractice vizuri katika maisha yako, basi Allah hubadilisha yale maovu yakawa ni idadi ya mema. Ulikuwa na dhambi 1,000,000 zikawa ni hasanati 1,000,000. Haya yote yakupa matumaini kwamba mwisho wako wala al-akhiratu khairul laka minal ula. Uzingatie zaidi mwisho wa maisha yako, na hakuna anayejua kwamba mwaka huu tumeuanza, je, nitaumaliza? Namkumbuka shekhe langu mmoja katika walimu wangu katika chuo kikuu nikisoma, Dr. Abdullah Khatib, tulipomaliza mitihani ile ambao sasa twasubiri walofaulu wapate digrii zao, kama wanafunzi tulitengeneza hafla ya kuagana ile, tukaipa jina hafla takharuj, yani hii ni hafla ya kutoka kumalizana na mambo ya sasa. Katika wageni tulioalika mmoja ni yeye, wakazungumza. Ilipofika kwake akasema, mimi nataka kurekebisha hili neno, laysa haflatu takharuj, haflatu tawaqqu litakharuj. Msiseme ni hafla ya kumaliza ya kutoka, hapana, ni hafla ya kutarajia, yani mwatarajia kwamba mmemaliza, lakini kuna wengi asema falaisa kullu man ya'buru nahra yasilu ila nihaya bisuhula, si watu wote watakapoingia kwenye mto kuvuka wote watafika kwa wakati mmoja kirahisi. Kuna watakaochelewa pumzi zao wakaogelea polepole. Kwa hivyo kuna wengine hapa hawatofaulu, itabidi warudie mtihani, ndio mwaka ujao wapate tena cheti. Kuna ambao wasema waman yaghrak, kwenye mto ule kuna wengine watakufa maji. Kwa hivyo msijiamulie tu kwamba nyinyi mwatoka, hapana, mwatarajia kutoka. Na kila anayoingia kwenye huu mwaka kama mumin ataka atarajie Allah tabarak wa taala amvushe salama. Wenzetu sema shatoboa mimi. Sasa umetoboa wapi? Wewe uko baharini, umeshika boya lenye upepo, ukilitoboa si ndio umekufa maji? Hakuna kutoboa hapa duniani, mambo yote yako mkononi kwa nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo yatakikana kwa kila mumin ajiulize kwamba mimi je, katika safari hii nimeianza ya mwaka huu, yatakikana nibadilike kiasi gani? Nini la mwanzo kulifanya? Kwa sababu maisha yangu yana muda maalum.
Sina budi, kuna siku nitakufa, na vile vile sijui wakati wa kifo ni wakati gani, kwa sababu vitu vyote ni vyetu, ila maisha, umri sio wetu. Mi husema kila mara, wewe unajua vitu vyako vyote, una saa ngapi wazijua, una simu ngapi unajua, una viatu pea ngapi unajua, lakini unajua una umri gani uliobakisha? Hakuna anayejua kwamba mimi nimebakisha miaka 20, hakuna anayejua. Sasa kule kuwa hujui, ina maana sio umri, sio wako. Shetani na nafsi hukuchezea, ukasema maisha yangu bwana, usiingilie maisha yangu. Lakini wewe una maisha kweli? Mbona hela zako wanazijua? Unajua una pesa ngapi, lakini umri wako hujui. Kwa hivyo maisha siyo yetu, maisha yako mkononi kwa Allah tabarak wa taala, na Allah tabarak wa taala kamwekea kila mtu muda wake maalum. Ma kana linafsin an tamut illa biidhni llahi kitaban muajjala, hakuna nafsi itakufa ila kwa amri ya Allah, muda maalum, na muda huo ukija, la yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun, hupewi hata sekunde moja ya ziada wala hupunguziwi. Pale inapotakikana ndipo utakapoondoka. Kwa ajili hii pana haja kubwa kila mtu anapofikiria. Kuna watu mwaka wao wa biashara, anapanga safari hii mikakati yangu ya biashara, niongeze hili, nipunguze hili, nipunguze hili. Lakini kabla yeyote, jifanyie biashara kubwa isiyo na maumivu. Kuna biashara haina pain, nayo ni biashara ya iman. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Biashara ya pekee ambayo haiumizi ni biashara ya iman. Kwa hivyo hii ndiyo biashara ya kwanza ambayo yatakikana mwanadamu ajipangie vizuri. Ujiangalie, jikague, nini la kwanza latakikana liwe mwanzo katika maisha yangu, nilipe kipaumbele. Bila shaka si lengine at-tauhid, uweze kuwa mzuri katika kumwabudu Allah na kumpwekesha Allah, kwa sababu hakuna atakayefaulu ila yule ambaye hatachanganya maisha yake ya iman baina yake na Allah mtu mwingine. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada. Uhakikishe mahusiano yako na Allah, unavyomtambua Allah, hakuna mwingine wa pembeni mwenye nafasi katika nafasi za Allah. Unamwabudu Allah, swala yako ni kwa ajili ya Allah, saumu yako ni kwa ajili ya Allah, kila unachokifanya, dua zako unamuomba Allah kwa ajili yake yeye Allah, si kwa mwingine. Ukishirikisha mwingine ushaharibu, na huu ndio msingi, kwa sababu yote unaweza kusamehewa isipokuwa ukiweka ushirika katika ibada za Allah. Yote dhambi yoyote Allah inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lah, akitaka atamsamehe, asipotaka atamwadhibu. Iko nafasi, lakini ila ukifa na shirki yeyote ile katika ibada ya Allah ukaweka mwingine, basi hapa huna inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mengine yote waweza kupata msamaha ila unapomshirikisha Allah. Na shirki ni nini? Mara nyingi nafsi au shetani hutudanganya tukaona shirki labda ni kumkataa Allah. Hapana, kuna tofauti ya kufru na shirki. Ukafiri ni pale utakapokanusha kumwabudu Allah, ukakataa neno la la ilaha illallah. Lakini shirki ni pale unapomwabudu Allah alafu ukaweka mwingine pembeni, akawa ana ushirika, antajala lillahi niddan, kujalia Allah ana washirika wake katika maisha, ukaviweka vitu vina sehemu ya mapenzi kama ya Allah, kwa maana kwamba uko tayari kwenda kinyume na mafundisho ya Allah kwa ajili ya kukipenda kile kitu kile, Au kwa kuridhisha kile, basi hapo umejalia Allah ana mshirika wake mwingine. Na mu'min, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, waumini wa kweli ni wale watakaokuwa mapenzi yao zaidi ni Allah tabaraka wa taala, kumpenda Allah tabaraka wa taala kuliko kitu chochote. Hakuna kuchegua katika yale aliyoyafundisha Allah ukayaekea na mwingine au ukachegua mwingine ukamwacha Allah. Ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu fi amrihim. Hakuna chaguo, Allah ndiye wa kwanza katika maisha yako. Kwa hivyo ni dharura kwa mumin kwanza kujua la kulifanya ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, wala asimshirikishe Allah tabaraka wa taala. Lakini pia hili litakuja pale utakapoamini kwamba mimi kuna zile nguzo za imani sita ambazo zitakuwa katika kifua chako. Moja ni kuamini kuna siku ya mwisho, ukaona kwamba hii neema na starehe za dunia hazina thamani yoyote mbele ya siku hiyo. Maisha ya akhira ndiyo bora na ndiyo yenye kubakia, kama anavyosema Allah, qul mata'u dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala yudhlamuna fatila. Starehe za dunia ni chache sana, kwa sababu dunia ni kaa ya mtihani, ni holi ulioingia kwa malengo ya kufa. Hakuna mwanafunzi kati ya maisha yake ataingia kwenye holi ya mtihani akae miaka 8, 10. Hapana, ni masaa fulani utakaa na pepa lako, masaa 2 yakimalizika usharegesha pepa, umeondoka. Hii dunia Allah akatuambia ni mtihani. Kwa kuwa ni mtihani, basi mtihani ni muda mfupi. Vumilia, jiweke tayari, ukijua kuna maisha baada ya mtihani. Usije ukamaliza masaa yako kwenye mtihani mengi, hujajaza kitu, alafu utakuja kusumbuka katika maisha hayo. Jua kwamba starehe za dunia ni chache na akhira ndiyo bora na ni yenye kubakia, na hakuna atakayedhulumiwa chochote. Allah tabarak wa taala katupa mtihani wa maisha haya. Mtihani mkubwa wake ni kuangaliwa ni kina nani watafanya mazuri ulimwenguni, maisha yao katika ulimwengu wataishi vizuri zaidi. Kiasi utakavyoishi vizuri zaidi, mahusiano yako mazuri na muumba wako, mahusiano yako mazuri na nafsi yako, mahusiano yako mazuri na viumbe vya Allah tabaraka wa taala, kuwe kuna ilaka zinazofurahisha baina wewe na Allah, utamridhisha Allah tabaraka wa taala. Kuna mahusiano mazuri baina wewe na viumbe vya Allah, tabia njema, utaishi vizuri, watu watakuwa wanafurahia, wanafaidika na wewe kuliko kuumia kwako wewe. Bwana mmoja asema, khalaqa Allahu nnasa min ma'in wa tin faba'dhuhum ghalaba ma'uhu tinahu fasara nahara wa ba'dhuhum balagha tinuhu ghalaba tinuhu ma'ahu fasara hajara. Ulimwenguni kuna watu aina mbili. Allah amewaumba watu kutoka na maji na udongo. Asema kuna wengine maji yao yamekuwa yamezidi udongo, wakawa kama mto. Kila anayepambana na mto ule wa maji tamu anafaidika naye. Yaani wewe mwanadamu watakikana kila anayepambana na wewe, hata asipoongea na wewe, miamala yako unavyoishi, atamani, anafurahi. Sasa ni kama unapopita kwenye mto, hata usipokunywa maji, ukiuangalia ule mto unavyotembea unasikia raha. Lakini kuna watu wameumbwa udongo wao ni mwingi kuliko maji, wamekuwa wagumu kama jiwe, ukigongana nalo lishakutoa kucha. Yaani wewe ukipambana naye ni kero tu, atakukera, atakufanyia baya, utapata hili na hili. Sasa jichegue wewe, wataka kuwa mto au wataka kuwa jiwe katika ulimwengu huu.
Tabia njema ni sehemu ya pili ya mtihani katika maisha, mtihani wa kumwabudu Allah vizuri na mtihani vile vile wa kuishi na viumbe vizuri. Na ndiyo Qur'ani ukiiangalia mara nyingi ya kulekeza kwenye mambo haya mawili, fa amma man a'ta wattaqa. Allah tabarak wa taala sema waqala rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini, ya kufundisha kwamba haya maisha tembea na miguu miwili, muabudu Allah vizuri na uishi na viumbe vya Allah kwa wema, kwa sababu huu ndio mtihani. Ukifaulu mtihani huu, utaishi katika ardhi hii ukiwa na malengo, utaishi katika ardhi hii katika hali ya kujijua una lengo katika ulimwengu, watakikana uishi vipi na ufanye nini katika maisha yako ya dunia na akhira. Wapenzi waumini, mara nyingi kwa maisha haya ndiyo yatazalisha mashahidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Utakavyoishi na mambo haya mawili vizuri ndivyo utakavyo, kwa sababu wewe huwezi kujiona, kioo chako ni mwenzako. Vile utakavyoishi vizuri ndivyo watu watakutokea ushahidi mzuri, na ndiyo pale utakapoondoka kwenye ulimwengu huu ukiwa wewe umeacha athari njema. Kwa hivyo, kun rajulan idha atau man ba'dahu yaqulun qad marra wa hadha al-athar. Katika ulimwengu huu ishi ukiwa ni mtu ambaye utaacha athari kiasi watakaokuja nyuma watasema huyu bwana alipita ulimwenguni na athari yake ni hii. Usiishi kwa umimi tu kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe utaondoka. Ukiishi kwa ajili yako wewe tu, kujiangalia wewe, ukiondoka huna athari ulimwenguni. Lakini utakapoishi maisha ya kujua kwamba ni muabudu Allah, na katika miongoni kwa kumwabudu Allah ni kuimarisha hii ardhi ya Allah kwa tabia yako, kwa elimu yako, kwa mali yako, kwa akili yako, iwe utaacha athari. Hii athari ni umrun thani, ni maisha ya pili utakaoishi huko kaburini, na watu wanakuongea vizuri duniani. Wapenzi waumini, ni dharura kila mmoja wetu ajue kwamba hataweza kulipwa bila ya kuwa na mahusiano mazuri na Allah tabaraka wa taala. Na mahusiano ya kwanza yanayomuunganisha na Allah tabaraka wa taala ni tauhidi yake, namna anavyomwabudu Mola wake, namna anavyomtambua Allah, kwa sababu hiyo ndiyo haki ya kwanza kwa mwanadamu mbele ya Mola wake, ni pale atakapomwabudu Allah tabaraka wa taala na kutomshirikisha na chochote. Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qal kuntu ridfa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala himarin yuqalu lahu Ghufair, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya punda anaitwa Ghufair. Faqala ya Muadh, Mtume akaniuliza akaniita, e Muadh, hal tadri haqqa Allahi ala ibadihi wama haqqu al-ibadi ala Allah, unaijua haki ya Allah kwa viumbe vyake na haki ya viumbe kwa Mola wao? Qultu Allahu wa rasuluhu alam, nikamwambia Allah na mtume wake anajua. Qala fa inna haqqa al-ibadi ala Allah, haki ya haqqu Allahi ala ibadihi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya wanadamu ya Allah juu ya wanadamu ni wamwabudu Allah tabarak wa taala, wala wasimshirikishe na chochote. Kwa maana wasiweke matumaini imani zao kwa kiumbe kwa hali yoyote, hayyan kana au mayita, wakawa wanaamini kwamba kiumbe mwingine ana uwezo wa kufanya kama anachoweza kufanya Allah, kiumbe mwingine wanamtarajia kama wanavyomtarajia Allah. La, wamwabudu Allah, zile ibada za Allah wamfanyie peke yake bila kumshirikisha. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Allah, alla yuadhiba man la yushrik bihi shay'a, Na wanadamu watakapomwabudu Allah bila ya kumshirikisha, na Allah atawaadhibu, yani hatowaadhibu wanadamu hao madamu hawatomshirikisha. Ina maana ukaswali ukafunga, lakini una tembe tembe za ushirikina. Sisi mara nyingi tukisema ushirikina, watu waelewa ni uchawi, kwamba mimi si mrogi, mimi siendi kwa waganga. Lakini hata pale unapoiabudu pesa kama unavyomwabudu Allah, hata pale unapoabudu labda kuna mti, kuna kaburi, kuna nani, unaamini hizi zaweza kukidhi mahitaji yako kama Allah, huo ni ushirikina. Ndiyo shirki, maana yake ni kule kujalia Allah anamshirika katika ibada zake. Na ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min alaqwali wal a'mali dhahira wal batina. Na ibada ni kila neno au ni jina la kila kitu ambacho kinampendeza Allah na kumridhisha. Kuna maneno ambayo yanamridhisha Allah, usiyape maneno yale viumbe vingine. Jamaa kwambia kesho tufanye kesho, asema kama upendavyo. Unaposema kama upendavyo wewe, itakuwa wewe tayari umetumia maneno ambayo ulikuwa utakaomtumia Allah tabarak wa taala. Hiyo ni shirki, miongoni kuambia ni shirkul asghar, lakini ni moja ni katika kabair, kule kusema kama upendavyo wewe, la kama apendavyo nani? Allah. Na kama pia wataka kumwingiza na yeye aseme masha Allah thumma anta, baada ya kupenda Allah na wewe ukitaka ufanye, lakini utakapoipeleka moja kwa moja kama upendavyo. Sisi siku hizi tumebadilisha kama kawa, eh? Mtu ukizungumza neno akwambia kama kawa, eh? Maanake itakuwa tu hivyo. La taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Allah ndiye mwenye uwezo, na maneno mengi kama haya leo yatumika katika maneno ambayo tuyaona ni mepesi ya furaha, lakini ndani yake umechukua nafasi ya Allah ukaingiza mtu mwingine. Lakini pia vitendo vinavyofanyika vingi ambavyo vinaingiza katika shirki, ukaamini sehemu ambayo Allah haijaibainisha kwamba sehemu hii ni takatifu, ukaifanya takatifu wewe sehemu ile, ukahalalisha ambacho Allah hajakihalalisha. Zote hizi itakuwa waingia katika mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ukategemea kuomba ambaye ma la yasmau, asiyekusikia mtu labda maiti, wewe enda kumzungumzia shida zako, anaitikia dua ni nani? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, ni Allah peke yake. Hii ndiyo haki ya kwanza. Haki ya pili kama tulivyosema ni kule kwamba wewe utakuwa mtiifu kwa mitume wa Allah tabarak wa taala. Ibada ulizofundishwa uwe utazifanya kwa wakati wake. Leo umefundishwa ibada ya swala, ujue kwamba hii usipoifanya itakwenda kukufikisha mahali pabaya kule kuiacha swala. Lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul, watu wa motoni wakadai hiyo sababu ya kwanza, hatukuwa sisi katika wenye kusali. Leo wewe utakapojiwekea mpango, mimi ni katika wasalina wa Ijumaa mpaka Ijumaa, hutakuwa minal musallin. Wewe ulikuwa ni katika wenye kusali, lakini si katika wenye kusimamisha ile swala, kwa sababu haidumu sala katika maisha yako. Hizi ibada uzifanye iwe ndio mkakati wako wa kwanza mwaka huu. Mimi nitahakikisha sitokosa swala ya jamaa, nitahakikisha sitokosa swala ya jamaa. Hili ukiliweka kwenye akili yako na ukaiona hatari ya kuacha swala. Jamani, swala kuna ibada ndani ya swala. Iangalie swala, iangalie kusujudi, ibada ya kusujudi. Allah amemwambia Iblis amsujudie nani? Adam. Iblisi kuacha kumsujudia Adam, turida min rahmatillah, alifukuzwa kwenye rahma ya Allah kwa kutotii amri ya Allah. Wewe Allah akwambia nisujudie mimi, ukiacha kumsujudia wewe umekuwa mwovu kiasi gani?
Iwe itapita siku mzima wewe hujui swala, wachukulia tu kitu rahisi. Huyu aliambiwa mara moja tu amsujudie Adamu, akaacha kusujudu, akawa ni katika wale waliolaaniwa na Allah tabarak wa taala. Wewe utakapoacha swala siku moja kwa starehe zako, kwa shughuli zako, kwani yote haya asipoyataka Allah uyafanye, utayafanya vipi? Uijue kwamba ni ibada tunaiona nyepesi, lakini Allah amekwambia sijda faida yake, wasjud waqtarib. Wakati wote mtu akishuka chini huwa ameporomoka, ameumia, ameanguka, lakini ila ibada ya sujud, kila ukishuka chini ndio unanyanyuka juu kwa nani? Allah. Kila unaposhuka chini wewe unanyanyuliwa daraja kwa Allah. Ujue kwamba ni katika wajibu wako wa mwanzo katika mwaka huu utakaoutekeleza na kuufanyia bidii, iwe sala ni katika muongozo wa maisha yako. La kusikitisha, kama tunavyokariri, wengi swala hatuiswali. Huu msikiti uliojaa waumini mpaka nje kule, lakini asri utakuwa ni safu moja mbili. Jamani, hawa walikufa lini? Lakini wamekufa mioyo yao baada ya Ijumaa. Utakuta misikiti yetu ni watu wachache, safu moja mbili, na hali tuko wengi. Vipi tutaweza kufaulu ikiwa sisi hatutakuwa ni wenye kuamua na kuridhika na kufurahia kumsujudia Mola wetu? Lakini pia ni katika mambo ambayo uyaweke mbele wewe kujijua wakati wote kwamba kwa tabia yangu ndio ushahidi wangu utatoka kwa wenzangu, watanishuhudia. Kwa hivyo jitahidi kuwa katika wema, wenye kufanya mema, na huwezi kufanya mema kama wewe mwenyewe hukujitengezea nafsi yako. Ndio nikasema alaka ni tatu: wewe na Mola wako, wewe na nafsi yako. Wewe ni mvivu, utakuwa na peni la kutoa sadaka? Utatoa sadaka kweli? Na wewe mwenyewe kula uomba wewe, utaikosa kheri hii. Kwa hivyo kama mumin, azimia kwamba mimi lazima nijitume, lazima nitafute riziki yangu ya halali, lazima nijenge uso wangu, niache kutoa maji ya uso wangu kwa wenzangu kwa kujidhalilisha. Kuna amali huwezi kuzifanya kama wewe huko na bidii ya maisha. Wewe mwenyewe ni mtu unajiona kwamba uko sawa tu, lakini ukumbuke mwanadamu atafaidika na wema wake aliofanya. Wayadul ulya khairun min yadil sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Vijana tujue kwamba kufanya kazi ni katika ibada na inatusaidia kutujengea akhira yetu. Utashangaa kwamba wengi twalia hakuna kazi, lakini watatoka watu mbali wawe na vibarua vya kufanya hapa mjini. Unakuta yule ana mkokoteni wake auza matunda, yule afanya hivi, yule afanya hivi. Sisi tumekaa na umbea tu vibarazani, akipita mara tatu, sasa mbona huyu apita huku sana, kuna nini huyu? Wataka yani, kwa nini? Hii dunia katika wajibu wako wa kumwabudu Allah, wa pili ni kuimarisha hii dunia, kuidevelop. Utaidevelop vipi ikiwa wewe mwenyewe umefunga mikono? Wewe mwenyewe mvivu, utaweza kumsaidia mnyonge yeyote hapa? Kwa hivyo ni wajibu katika wajibu wetu, lengo tunalotakikana liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni kina nani watakuwa na utendaji mzuri. Kama wewe huna utendaji hata mbovu, wewe huna thamani katika ulimwengu huu na ushafeli katika mtihani wako. Watu walikuwa wakitambuana maisha kwa mazuri wanayoyafanya. Kuna bwana mmoja, kijana mmoja alikuwa na fursa ya kimaisha, mzazi wake ana mali, biashara ameikuta, akawa yeye kazi yake ni kusafiri. Leo ameenda nchi ile, kesho ameenda nchi ile. Siku moja yule mzee akamsafirisha kumpeleka mji wenye watu wenye malengo katika dunia. Akasafiri naye, wakaenda watembezwa huku na huku katika ziara, ikawa moja barnamiji yao ni kutembezwa makaburini. Wakaenda kutembea makaburini. Walipofika kwenye makaburi, wakutale makaburi, wale mabwana wameandika siku yaliozaliwa yule mtu na alikufa.
Amezaliwa mwaka wa 1930, amekufa mwaka wa elfu moja sijui mia tisa na sabini au themanini au 2000, lakini aambiwa, alafu aambiwa wamata wa umruhu shahrani. Huyu pamoja kuwa ameishi miaka 70, lakini imeandikwa huyu ameishi na umri wake miezi 2. Akifanya calculation, mtu amezaliwa 1930, amekufa 2000, kisha ambiwa wamata shahrain wa umruhu shahran, ameishi miezi 2. Ikabidi arudi pale kwa wale wahusika wenye kusimamia makaburi, mbona nyinyi mna akili kweli? Nini mmefanya hesabu, huyu alipozaliwa mpaka kufa ana miaka mingapi? 70. Ehe, mbona mmeandika ameishi miezi 2? Akawaambia, wakamwambia kwamba katika mji wetu sisi huandika umri ni yale mazuri ya mtu aliyofanya. Ameishi miaka 70, lakini ana mazuri yake kiasi ya miezi 2, yaonekana ndio mazuri yake. Tuandika umri wake wa yale mazuri ya miezi 2, ile mingine kama hakuishi yule maiti tu mtarajiwa. Yule bwana akasema, basi mimi nikifa andikieni mitu yauma ulitu, siku nilozaliwa siku hiyo hiyo ndio mmefanya nini, nilikufa. Maanake sina chochote, licha ya kupata miezi 2, hata siku 2 mimi sina. Ya afadhali umri ulionao miaka 60. Nyinyi kifa hapa andikeni siku alozaliwa ndio alokufa, maanake sina kitu. Jiulize wewe una siku ngapi katika umri wako? Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك فيل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.